Karibu sana katika kipindi chako cha Physical Ability, na mada yetu ya leo ilikuwa ni nguvu za kiume. Tukaangalia sehemu tatu ambazo mwanaume anakuwa na changamoto hii. Tukaona libido problem, tukaona premature ejaculation pamoja na erectile dysfunction. Hizi zote ni changamoto za nguvu za kiume ambazo ni matokeo bali sio matatizo. Yako mambo ambayo yanasababisha mwanaume kuwa na shida hizi na matokeo yake ni kuweza sasa kuwa na changamoto hizi tatu nilizozitaja: kushindwa kuwa na hamu kabisa ya kufanya tendo, kushindwa kuhisi kulifanya tendo, lakini pia kuwahi kufika katika tendo kusiko kwa kawaida. Hapa Afya Bora Kipato Imara, kutoka kwa mtaalamu wako Mbaraka Mbwambo, tunakusaidia na kukupa ushauri ni jinsi gani ya kuweza kuboresha afya yako ili kujilinda na changamoto za nguvu za kiume kama zipo na kujizuia hizi changamoto zisiweze kutokea katika kipindi kinachokuja, kwani Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja. Nawe kuwa ni moja kati ya wanufaika kwa kuiona video hii. Mwenyezi Mungu amekuchagua sana ili kuweza kusustain, kuboresha afya yako katika kipindi kinachokuja na katika kipindi hiki. Ukikutana na video hii, basi ujue kabisa umepata ofa maalum ya kupata ushauri bure kuhusiana na changamoto ya nguvu za kiume, kujilinda, kujitibu na kujiboresha ili kuweza kuwa bora katika wakati huu na wakati unaokuja. Kupata huduma nipigie kupitia namba unazoziona hapo au gusa linki hii kuleta katika DMs, au unaweza kutembelea katika kurasa zangu za Instagram, YouTube pamoja na TikTok Mbaraka Mbwambo, au ka Google tu pale katika Google andika neno Mbaraka Mbwambo, utaletwa katika links zangu zote ili uweze kupata huduma. Nitafurahi sana nikiongea nawe na kukusaidia kuweza kuboresha afya yako, kwani naamini kuwa ushauri wangu utakufaa na kukufanya uweze kuwa bora na kuboresha afya yako katika kipindi kinachokuja. Mungu akubariki sana. Ni Afya Bora Kipato Imara. Kauli mbiu yetu inasema hivi: amua, jiamini, anza. Asante.